Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Sasa habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinasema ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania yu taabani baada ya maovu ya serikali yake kuanikwa akiwa katika taifa lile la Dubai. Akiwa katika taifa la Dubai, Suluhu ameweza kuaibishwa pakubwa, na hutaamini hayo ndio naenda kukuchanganulia haswa kwa kanda hii. Vile tunavyozungumza,
Nataka nitandike
Rais Samia Suluhu Hassan siku ya Jumatatu aliweza kuondoka taifa la Tanzania akaelekea kule Dubai kuhudhuria mikutano miwili ya kiserikali, na huku akiendelea na shughuli pale, Rais Samia Suluhu Hassan ameaibishwa na kuanikwa wazi kupitia wanaharakati mbalimbali wa mataifa mbalimbali, yakiwemo wanaharakati kutoka Tanzania na Kenya na hata Uganda, walichofanyiwa chini ya serikali yake kule Tanzania. Sasa ameanikwa akiwa pale, ameanikwa baada ya kuondoka yale ambayo yamesemwa, hutaamini ambayo naenda kukuelezea.
kitanda.
Lakini kama hauna ujasiri, itabidi utaondoka kwa sababu ni magumu kuyasikiza vile tunaenda kuyaeleza.
Songa.
Kituo cha PPC Swahili I kiliweza kufanya uchunguzi kuhusiana na maovu
Nasikia uchungu hapo?
vile serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kuwatesa baadhi ya wanaharakati. Hutaamini, naenda kukueleza vile Suluhu ameanikwa akiwa kule Dubai baada ya documentary kuonyesha vile serikali yake iliwatesa wanaharakati. Sasa tuzame kwa undani ni kuonyesha picha halisi na yale ambayo yanaendelea. Lakini ikiwa wewe ni mzazi unatazama ukiwa na mtoto, itabidi utoke kwa mtoto kwa sababu yale ambayo tunaenda sasa kuzungumzia vile wanaharakati wameelezea ni magumu kidogo, msije mkatazama pamoja. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, uweze kusubscribe. Karibu tuzame kwa undani. Naomba kusoma chapisho hili, na vile niliweza kukuambia, ikiwa unatazama na mtoto itabidi uondoke kidogo kwa sababu haya ni magumu. Sasa kuna mwanaharakati kutoka taifa la Kenya ambaye anaitwa Mwangi. Wakati alienda Tanzania alitekwa nyara. Sasa tusikize vile anaelezea katika kituo cha PPC. Vile unavyotazama, waliniambia, huyo ni Mwangi anasema, waliniambia niiname, wakanipaka kilainishi, kisha wakaingiza kitu nyuma, huku wakiniambia nikate kiuno na kumshukuru Rais Samia.
Wacha usi.
Nasikia vile anasema, anadai kwamba vile alitendewa maovu huku akiambiwa imba Rais Samia Suluhu. Chapisho hili la Msema Kweli Connect inaendelea kusema ya kwamba mwanaharakati kutoka nchini Kenya Boniface Mwangi ameiambia PPC Africa Eye katika ripoti yake ya uchunguzi wa matukio ya utekaji nchini Tanzania kuwa alifanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na yanukuu yale ambayo Mwangi aliyasema. Baada ya kumaliza kunihoji, nilisikia mmoja anasema peleka moto. Kwa hivyo unapelekwa moto. Baada ya hapo wakanipaka mafuta makalioni, kisha wakazamisha kitu kigumu kwenye njia ya haja kubwa. Baada niliambia nikate, walimwambia nikate kiuno huku nikisifia serikali ambayo ni ya Samia Suluhu Hassan.
Madhambi ambayo wanaharakati wanapitia wakati wanatiwa mbaroni ama yeyote ambaye anaikosoa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Sasa yamejulikana akiwa kule ameaibishwa. Haya ndiyo anaendelea kuyafanya huko Tanzania kulingana na vile wanaharakati wameweza kuelezea kwa kina, kulingana na chapisho hilo ambalo tumeweza kulisoma.
Hiyo ni mbaya, hiyo itakukata.
Nataka sasa tuchanganue kwa undani uvichuzi huu wote unamaanisha nini haswa katika serikali ya Samia Suluhu Hassan. Point number 1, madai ya utekaji nyara bado unaendelea kukita mizizi Tanzania. Wanaharakati walitoka Kenya, mwingine Uganda, wakienda Tanzania kujumuika na wengine wenzao, kwa sababu tunajua tuko na wengine wanaharakati Tanzania. Wakatiwa mbaroni, hata sio kutiwa mbaroni kwa sababu maafisa wa polisi ndio wanahusika. Wakawateka nyara, abduction, alafu wakafanyiwa madhambi. Kumaanisha mambo ya utekaji nyara, ukionekana unaikosoa serikali ya Samia Suluhu Hassan kulingana na vile tumeelezewa na ripoti hii ya PPC, lazima utayapitia, utaeleza. Na wakati umetekwa nyara, unafanyiwa kitendo ambacho ni kibaya zaidi ulimwenguni, na unaimba serikali, serikali, unaisifu na kumsifu Samia Suluhu Hassan. Hii ripoti imetolewa Suluhu akiwa kule Dubai wakati anaendelea kutafuta marafiki wa kumsaidia kwa misaada. Ufichuzi huu unamaanisha nini? Point number 2, madai ya uongozi wa kimla huenda unaendelea kushuhudiwa. Najua wakati unataka kufanya jambo lolote lile, ukisema huyu hawezi kusimama kuwania kiti cha urais, afungwe, anafungwa. Tundu Lissu alizuiliwa kuwania kiti cha urais. Huyu mwingine anaonekana kuwa na umaarufu naye kama Tundu Lissu, anaitwa Mpina wa ACT Wazalendo, azuiliwa asiwanie kiti cha urais. Anazuiliwa. Nataka viti nyingi katika bunge ziwe za CCM. Ni only two parties, ama wabunge ni wawili tu walitoka mrengo wa upinzani, wengine wote CCM. Yaani uongozi ambao ulikuwa kimaajabu ajabu. Na hayo ndio yanaendelea. Suluhu ameandikwa. Kuna mwanaharakati mwingine anaitwa Sativa, na haya alielezea vile aliweza, kwa sababu alikuwa anaikosoa serikali ya Tanzania, alitekwa nyara, akafanyiwa mengi, akahojiwa, akazungushwa mbali kilomita kadhaa, kisha baadaye vile aliweza kuzungumza na PPC, kwa sababu hatuna wakati, sisi ni kuchanganua juu juu haraka haraka. Akasema ya kwamba kisha baadaye akapelekwa msituni vile, ama wale ambao mmefuatilia, akapigwa risasi ikapita hapa lakini hakukufa, wakadhani huenda ameuawa ama amekufa, lakini Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi akamwokoa. Na sasa hivi hayupo Tanzania, anaishi taifa lingine jirani akihofia usalama wake. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wiki tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.